Napenda kuwasalimia wana wa Mungu walioko mabara mbalimbali duniani kote. Mimi ni mtumwa wenu Vincent Raphael, mtumishi wa Mungu. Napenda leo kuzungumzia kuhusu mambo mbalimbali. Tatizo, ndoa nyingi zimekuwa zikiharibika au mahusiano au wanandoa kuachana kwa sababu ya kutokuzingatia mipaka ya kijinsia katika maisha. Leo naenda kuzungumzia mambo mengi. Kuna familia nyingi zimeharibikiwa, kuna mahusiano mengi yameharibika, ni kwa sababu ya kutokuwa na mipaka ya kijinsia. Unakuta binti umeolewa huko mjini au mama huko mjini, mtoto amekuja kukusalimia, unakuta umepanga chumba kimoja. Kwa kutokuzingatia mipaka, na kile chumba kimoja kuna kitanda kimoja. Unapoenda kufika wakati wa kulala nyakati za usiku, mnalala na binti yuko mahali hapo, yaani mnalala naye. Sasa inapofika kwenye mahusiano ya tendo la ndoa, unapokuwa unafanya, binti anasikia. Kuanzia hapo binti aliposikia, mahusiano yanaanza kujengeka na ule mwanaume. Ule mume wako anaweza akaibiwa na ule binti akachukuliwa kwa sababu ya kuto kuweka mipaka ya kijinsia. Kwa hiyo ni bora binti angekuwa umemtafutia hata kwa jirani ambao ana sehemu nyingine ya kulala akalala, yaani hapo hapawezi kutokea na tatizo lolote. Kwa hiyo tangia pale uliporuhusu yale binti akaanza kutembea na mume wako, na ule binti akaolewa, wewe ukaachika na kupigwa, ni kwa sababu ya kuto kuzingatia ile mipaka ya kijinsia kwenye maisha. Leo somo langu linasema kwamba mipaka ya kijinsia katika wokovu au maisha. Biblia inamtaka kila mtu aliyeokoka kuwa kielelezo katika mwenendo wake. Mojawapo ya eneo ambalo unatakiwa kuwa kielelezo ni swala la mahusiano. Huwezi kuwa kielelezo kama huna mipaka katika uhusiano wa wanaume na wanawake. Basi wewe kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia katika chaneli ya Nguvu ya Maono,
Ukasubscribe.
tunaweza kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wake ule wa 12. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, au katika upendo na imani na usafi. Kwa visingizio vya kuwa huru, shetani amelifanya kanisa la Mungu kuwa na watu wasio na mipaka katika uhusiano wa wanaume na wanawake na kuleta madhara makubwa. Haitupasi kuwa hivyo. Kwenye maisha ya kawaida ya watu wa ulimwengu, tunaona mipaka katika uhusiano wa wanaume na wanawake. Kwenye familia, hata jumuiya, sehemu tofauti hutengwa kwa ajili ya wanaume peke yao na wanawake peke yao. Hata ukienda mahospitalini, kuna wodi za kina baba, kuna wodi za kina mama, hutengwa. Hata ukija kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, kuna vyumba vya kina mama, vyumba vya kina watoto, vijana kama binti, huwa vinatengwa. Unaona? Hata ukienda kwenye mashule ya mabweni, unaona, kuna mabweni ya wanaume, mabweni ya wanawake, hawachanganyi kwa pamoja. Kwa hiyo usipokuwa na mipaka ya kijinsia, unakuta watu wanafanya mambo yasiyofaa, yasiyompendeza Mungu. Na kuna jambo ambalo limeangusha watu wengi sana, ni kutokuzingatia mipaka ya kijinsia. Kwenye familia, kaka hawezi kulala chumba kimoja na dada yake kwa kisingizio kwamba hakuna tatizo, maana wao ni kaka na dada. Mipaka ya jinsi hii pia ni lazima ionekane waziwazi katika wokovu. Mwanamke aliyeokoka hawezi kufanya jambo lolote tu na mwanaume aliyeokoka kwa kisingizio kwamba ni kaka na dada katika Bwana. Ili tudumu katika usafi katika eneo hili, ni muhimu kujifunza uhusiano wa wanaume na wanawake katika wokovu. Vile vile hata kama watu hawajaokoka, lazima kuwe na mipaka ya kijinsia. Hamwezi kulala chumba kimoja na dada yako, lazima mtafanya jambo tu la kutompendeza Mungu. Mwili huu wenyewe huwa haustahimili, lazima mwili ni sumaku, lazima utakuwa tuna nguvu ya kushawishika na kuweza kufanya jambo ambalo hatimaye litaleta mambo yasiyokuwa mazuri. Tuangalie namba moja, kielelezo cha mipaka ya kijinsia kutoka kwa Yesu. Yesu ni kielelezo chetu na ametuagiza tujifunze kutoka kwake. Yesu alikuwa rafiki wa Lazaro aliyekuwa na dada zake wawili, Martha na Mariamu. Najifunza kuwa Yesu alipokaribishwa nyumbani kwa Martha hakuwa peke yake na Martha tu, alikuwa na Mariamu pia. Watu wengi wamekuwa wakialikwa kwenda kumwombea mtu au kwenda kumsalimia mgonjwa akiwa peke yake. Unashangaa unapigiwa simu, njoo sehemu fulani uniombee, naumwa kweli kweli. Unaenda kwa yule binti huko peke yake.
Kitendo cha kufika tunaingia kwa yule binti, yule binti kumbe sio lengo lake, ilikuwa sio kumwombea, kumbe alikuwa anakutafuta namna ili aweze kufanyaje, kukutana na wewe kimwili. Akifika pale anaenda kufungiwa na mnazini naye, anakuambia usipozini na mimi napiga kelele, na tangia siku umezini umeharibu mambo yako kabisa. Unaweza kuwa kuna mtumishi mmoja tulikutana naye akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nilipokuwa nafanya huduma, kuna siku nikapigiwa na dada mmoja akaniambia, naomba uje uniombee, naumwa kweli kweli. Nilivyoenda kwake, nilipofika pale, yule dada akafunga mlango. Alipofunga mlango akasema, usipozini na mimi, yani mimi cha kufanya hapa napiga kelele, na akamwambia kwamba anataka kunibaka, na utajiuliza umefika fikaje hapa na wakati wewe mtumishi wa Mungu. Kwa kuwa yule mtumishi wa Mungu alikuwa amejaa maarifa ya Mungu, akamwambia hili jambo sio jema sana kulifanyia mahali hapa, kwa sababu wapangaji ni wengi. Cha kufanya vipi? Wewe twende gesti, unaona twende gesti. Akasema ni kweli, akasema ni kweli, twende gesti. Kuanzia hapo alipofungua mlango akamwambia huwezi kunipata mimi. Kwa hiyo alitumia maarifa ya kimungu. Lakini je, kama ungekuwa huna maarifa ya kimungu, pale ungekuwa umeshaanguka kwenye anguko la uzinzi na uasherati. Naomba ufuatane na mimi kwa kupitia mambo hayo utajifunza mambo mengi sana. Unakuta binti labda upo mashuleni au kijana upo mashuleni, wengine unasoma vyuo mbalimbali. Unashangaa unapigiwa simu na dada, bwana njoo tufanye group discussion hapa, labda tusome kwa pamoja. Lakini ulipofika pale, kumbe lengo wale mabinti au lengo wale vijana, yani ni kukamata wewe na kufanya uingie kwenye uzinzi. Unaona, unazini nao au unafanya ukahaba. Unaona, tangia siku hiyo ulipoenda ukaingia kwenye matatizo ya kukutana na mwanaume pasipo wewe kupenda, ukashangaa tu umeshajiingiza na kufanya uzinzi. Unaona eh? Tusome katika kitabu cha Luka 10:38 hadi 39. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake. Yesu akasikiliza maneno yake. Unaona, kumbe kulikuwa na Martha na Mariamu, watu hao walikuwa wawili. Unaona eh? Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kwa Yesu kuanguka katika njia zingine tofauti zisizompendeza. Najifunza kutoka kwa Yesu kuwa ili kuweka mipaka ya kijinsia hutakiwi kumtembelea mtu wa jinsia tofauti nyumbani kwake na kukaa naye sehemu ya faragha mkiwa wawili tu. Hata kama hutafanya uovu wote, lakini hutaleta ushuhuda mzuri kwa watu watakao kuona uko ndani peke yako na mtu wa jinsia tofauti. Watu wanapomuona mwanaume au mwanamke ambao hawajaoana wakiwa wawili peke yao kwenye nyumba, ni rahisi kuwaza kuwa watu hao wanafanya uasherati na uzinzi. Kwa hiyo hupasi kufanya watu wakuwazie mabaya na kuharibu taswira ya wokovu bila sababu ya msingi. Hakikisha unapomtembelea mtu wa jinsia tofauti hauko peke yako, yeye asiwe peke yake. Yesu alienda kumtembelea Martha nyumbani, maana alijua Mariamu naye yupo nyumbani. Tuangalie kipengele cha pili, kielezo cha mipaka ya kijinsia kutoka kwa Mtume Paulo. Mtume Paulo katika nyaraka zake alisisitiza sana mahusiano ya utakatifu kati ya watu wa jinsia tofauti. Unaona? Paulo alikuwa mwangalifu sana kuhakikisha anakuwa kielezo cha namna ya mahusiano na wanawake. Kwa mfano, Paulo alipoenda nyumbani kwa mwanamke Lydia, hakuwa peke yake, bali aliambatana Timotheo na nani? Na Sila. Unaona? Kwa hiyo lazima sehemu yote tunapoenda lazima uambatane na mtu ambaye itakuwa hata mtu akiangalia mtu wa dunia au mtu yote ataona kwamba huyu mtu wapo na nani? Na mwingine. Kwa hiyo hawatatia shaka na kufanya kwamba wewe uonekane unafanya uzinzi na yule mtu. Tuangalie katika Matendo ya Mitume 16 mstari wa kwanza hadi wa pili na mstari wa 13 hadi wa 15. Basi akafika Derbe Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu aliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuataye naye, akamtwaa. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kati ya mto, ambapo tukazani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunza maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusii akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Maana yake kulikuwa na watu wengi. Maana ya ingieni, naona nyumbani mwangu mkakae, akatushurutisha, maana walikuwa watu wengi. Maneno tukaenda, tukaketi, tukasema, akatusii ingieni, yanadhihirisha kuwa Paulo hakuwa peke yake, bali aliambatana na waliokuwa watendakazi pamoja naye. Unajifunza pia kutoka kwa Paulo kuwa sio vema kwenda kumhudumia mtu wa jinsia tofauti ukiwa peke yako. Ni lazima uambatane na mtu au yule unayeenda kumhudumia asiwe peke yake. Hii ni namna mojawapo ya kutunza mipaka ya kijinsia ili kulinda ushuhuda na kutompa ibilisi nafasi. Sababu basi za kuwa na mipaka ya kijinsia. Sababu za kuwa na mipaka ya kijinsia katika wokovu au jamii ni kukimbia nini? Zinaa. Kukimbia zinaa. Biblia inasema kwamba tunapaswa kuikimbia zinaa, sio kujiweka karibu nayo. Zinaa ni dhambi ya tofauti sana inayomfanya mtu kuwa mwili mmoja na yule anayezini naye. Tunapaswa kuikimbia zinaa, na wala usiwaze kuwa wewe ni wa kiroho sana, hivyo huwezi kuanguka kwenye uasherati na uzinzi. Naona eh? Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hadi 20, neno la Mungu anasema kwamba je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Hao hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendaye mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hii miili yetu ni viungo vya Kristo. Miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hatuwezi tukaizinisha hii miili. Unapofanya hivyo, naona unamkosea Mungu. Haleluya. Vile vile ukimwangalia hata Mfalme Daudi alipomtazama mke wake na Uria, roho ya uzinzi ilimuingia akaanguka. Unaona eh? Hata ukienda ukimwangalia tena watumishi wa Mungu, Samsoni alipokubali kulala magotini mwa Delila alianguka, japokuwa alikuwa na roho wa Bwana mkubwa mno. Alikuwa roho wa Bwana, alikuwa na nguvu za Mungu, lakini unapokubali kwenda sehemu mkiwa wawili tu na mtu yule, lazima utaanguka. Uzinzi na uasherati ni rahisi kutendeka katika mazingira fulani. Ukikosa mipaka ya kijinsia, unajitengenezea mazingira rafiki ya kufanya uzinzi. Ukiruhusu mazingira rafiki ya kufanya uasherati au uzinzi, ni rahisi kuanguka dhambini. Unao wajibu wa kujilinda ili yule mwovu asikuguse na kujikuta umeanguka dhambini. Unaweza ukaalikwa na kijana, jamani, karibu, alafu anayekualika yupo peke yake, usiende, lazima utadondoka tu. Unaweza ukaalikwa na binti, karibu, njoo niombee, alafu nenda na watu wawili, ambatana naye, chukua vijana wawili, nenda naye mkafanye maombi. Kama huna mtu, nenda na mke wako mkafanye maombi. Hata wewe ni mtumishi wa Mungu au mchungaji, nenda na mkeo mkaambatane naye. Usiende kumwombea mtu ambaye yuko peke yake, ni mwanamke yuko peke yake. Afadhali ni mume mwenzako, mume kwa mume au mke kwa mke. Kwa hiyo swala la uzinzi limekuwa ni tatizo sana. Swala la mipaka ya kijinsia imekuwa ni tatizo sana. Watu hawafuati mipaka ya kijinsia mpaka wanakisha wanaanguka katika uzinzi. Tasoma katika kitabu cha Waraka wa Yohana, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Tunajua kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Unaona eh? Hakuna mtu mwenye wajibu wa kukulinda ili mwovu asikuguse. Sio wajibu wa mchungaji, mkeo au mmeo au mume wako wa kukulinda, bali ni wajibu wako mwenyewe kujilinda na kutompa shetani nafasi. Na yaani umeokoka, Ukijilinda mwovu hawezi kuugusa. Jilinde kwa kuweka mipaka ya kijinsia ili usianguke katika dhambi ya zinaa. Kuna watu huzani kuwa wao ni wa kiroho sana, wasioweza kufanya uzinzi hata kama wasipoweka mipaka ya kijinsia katika wokovu. Usidanganyike, hata mtu aliye na upako wa Roho Mtakatifu anaweza kuanguka dhambini kama asipoweka mipaka ya kijinsia. Samsoni alipojiachia na kutozingatia mipaka ya kijinsia alianguka dhambini, yani alianguka kwenye dhambi ya uzinzi. Maandiko matakatifu anasema Samsoni alilala magotini pa mwanamke wa Kifilisti wakiwa wawili tu sehemu ya faragha. Huu ni mfano wa mtumishi wa Mungu mwenye upako aliyeshindwa kuweka mipaka ya kijinsia na kujikuta anaharibu huduma yake. Tukisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza na mstari wa 4 hadi wa 6 na mstari wa 10 hadi 20. Nitasoma. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Filisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze tupate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuuzi, roho yake ikaziika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote yaliyo ndani ya moyo wake. Ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba na nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hajui kuwa Mungu alikwisha mwacha. Unaona eh? Unaona? Hata hao wanaoitwa Hofni na Finehasi wana wa Eli walikuwa makuhani katika nyumba ya Mungu. Walilala na wanawake waliokuwa wahudumu wa kanisani kwa sababu ya kushinda kuikimbia zinaa. Bila shaka wachungaji hawa hawakuweka mipaka ya kijinsia na wanawake waliokuwa wakihudumu pamoja nao katika nyumba ya Mungu. Tukisoma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari 22. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambao wanawe waliwatenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Haitupasi kulichukulia jambo hili kwa wepesi. Inatupasa kuikimbia zinaa kama alivyofanya Yusufu. Dhambi ya zinaa sio dhambi kama nyinginezo, maana hii inakuunganisha na mtu unayezini naye na mnakuwa mwili mmoja. Sidhani kama ungependa kuwa mwili mmoja na mtu ambaye huna agano naye la ndoa. Unaona eh? Usikubali kumtembelea mtu wa jinsia tofauti na kuwa naye wawili, wewe na yeye, nyumbani kwake katika sehemu ya faragha, wakakuzani kuwa ni ndugu yako katika Bwana. Watu wengi wamekuwa wakianguka kwa sababu ya kutokuzingatia mipaka ya kijinsia katika wokovu, kutembeleana wakiwa tu mmoja peke yake na mwingine, lazima mtazini na kuanguka na kumkosea Mungu. Kuna watu makanisani wana hila, anaweza kukukaribisha nyumbani kwake akiwa na nia ya kutenda jambo baya, kama Amnoni alivyomfanyia Tamari aliyekuwa dada yake wa kimwili. Amnoni aliugua paka akajifanya kwamba anaumwa ili kwamba amtende dada yake Tamari mambo mabaya, iliyopelekea paka hulo Amnoni akamtenza nguvu dada yake, akamwangusha kabisa, yani akalala naye. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Neno la Mungu linasema kwamba ikawa baada ya hayo Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda, akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtenda neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki yake jina lake Yonadabu mwana wa Shama, nduguye Daudi Yonadabu alikuwa mtu mwelevu sana, naye akamwambia, kwa nini mwana wa ufalme unakonda hivi siku kwa siku? Unaona, alikuwa anakonda kwa ajili ya ndugu yake. Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalomu. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye unaumwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusia nipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake. Akaiona mikate akaitwaa kaango, akaisongeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Kwa nini alikuwa anatoa watu? Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akatoa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nao utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye haukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamtenza nguvu, akalala naye. Unaona eh? Ikiwa Amnoni alimbaka dada yake wa kimwili aliyemtembelea chumbani kwake, basi uwe na uhakika kuwa upo uwezekano wa kaka yako wa kiroho kukualika chumbani kwake akiwa na lengo la kufanyia jambo baya. Kama Tamari angekuwa amefundisha somo la kutunza mipaka ya kijinsia, huenda asingekubali kwenda chumbani kwa kaka yake akiwa peke yake. Watu wengi wamekuwa wakiokoka lakini hawafundishwi mipaka ya kijinsia katika wokovu. Ndio inaowagharimu kanisa likianguka, mabinti wa kizini, waimbaji wa kizini, wanakwaya wa kizini, ni kwa sababu ya kutokuzingatia mipaka ya kijinsia katika wokovu. Hata katika visingizio vya kutazama mgonjwa, mwanaume asimwendee mwanamke kumtembelea chumbani kwake akiwa peke yake, kisa kwamba ni mgonjwa. Hapana, ambatana mtu. Amen. Basi kwa siku ya leo tumejifunza kuhusu mipaka ya kijinsia katika wokovu. Nadhani au naamini utakuwa umenielewa sana na utaizingatia sana mipaka ya kijinsia katika wokovu, ili usije ukaanguka, usiweze kufika katika hatima ambayo Mungu alikuandalia. Tumekosa vitu vingi vya kuweza kupenya na kuingia katika utakatifu wa kimungu ni kwa sababu ya kutokuzingatia mipaka ya kijinsia. Kwa mtu anaonisikia kutoka sehemu mbalimbali duniani, katika mabara na nchi mbalimbali, zingatia mipaka katika wokovu. Hata mipaka katika maisha, kuna mipaka. Kuna mama, kuna kaka hazingatii mipaka katika maisha. Unakuta vijana ana binti yake, alana mtu na dada yake, lazima mtu ataanguka tu. Huu mwili wenyewe hauokokagi. Kazi ya mwili ni kusimka tu, unafanya zinaa, unafanya dhambi, uzinzi. Ninawashukuru sana, nawapenda katika jina la Yesu Kristo na hai. Mungu awabariki wote.